Okay, mambo. Oh, leo nataka niongelee fani yetu ya uhasibu. Nilijitambulisha, mimi naitwa Witness na mimi ni mtaalamu katika masuala ya uhasibu lakini pia kodi. Kwa hiyo nimeongelea sana kodi, leo nataka niongelee kidogo uhasibu. Kwa nini uamue kuchukua fani ya uhasibu? Unajua leo nataka niongee na wale ambao labda wako katika fani nyingine sio ya uhasibu, lakini kama ni mtoto ambaye pengine ni kijana amefika wakati ule labda form 3 anataka kuchagua mchepuo gani aende, au yuko form 5 au anataka ingie chuo, anafikiria pengine awe mhasibu. Mhasibu ni mtu aina gani? Ni mtu ambaye anafanya nini? Nini faida za uhasibu? Hicho ndo nataka niongelee leo. Mhasibu ni mtu ambaye watu wengi wanasemaga ni watu wa mikono miwili, wana debit wana credit. Nisiongelee huko, lakini ni mtu ambaye anakupo pale kutrack transaction ambazo zinafanyika, ikiwa ni mauzo, ni expense, ni nini, kutrack pesa, kuhakikisha kwamba zile pesa zinakuwa monitored vizuri, zinakuwa zimepita katika record ili kusudi kusaidia wewe katika utunzaji wa fedha. Kwa hiyo mimi nakumbuka wakati ninasoma nilitaka kuwa mhasibu nikidhani kwamba ni mtu ambaye unashika hela. Yaani nikwambie kitu, unaweza ukawa ni mhasibu na ushiki hela kabisa, ukawa ni ofisini na wewe kazi yako ni kupost, kupeleka hivi, kufanya hivi, lakini sio kwamba unazishika hizo hela. Sio mfanyabiashara. Lakini zile hela ambazo zipo kwenye benki, zipo sehemu fulani ambapo pengine wewe hujazishika, wewe unaweza kujua hipi imetokana na kitu gani, inaenda wapi, faida yake, kwa nini tuiweke hapa na tu, yani hivyo unakuwa una monitor zile pesa kwa kutumia. Kwa hiyo kiufupi, kuwa mhasibu haimaanishi wewe unashika hela, lakini unakuwa katika nafasi ambayo unaweza ukazichambua zile data na ukajua vizuri kabisa kwamba pesa ziko wapi, zinaenda wapi, na ukafanya hata good decisions. Kwa hiyo faida inakuwa kubwa sana katika mhasibu, kwa sababu as long as biashara zipo, as long as biashara zipo, wewe kazi unayo, kwa sababu inahusikana na pesa. Yaani mtu anapokuwa anafanya biashara bila kuandika, wanasema mali bila daftari hupotea bila habari. Kwa hiyo kazi inakuwepo as long as biashara zipo duniani. Kwa hiyo unaweza ukajikita katika uhasibu wa ofisini, lakini wewe unaweza ukawa mtu ambaye unafanya analysis ya investments na nini, unatoa ushauri na vitu kama hivyo. Unaweza kujikita katika kodi pia. Yapo maeneo mengi sana ambayo mhasibu anaweza kusimama akafanya. Tofauti unaweza kukuta na fani nyingine ambayo wewe utasimama katika sehemu fulani tu. Wakati mwingine mhasibu unakuwa kama IT fulani hivi. Kuna wakati unatengeneza system za uhasibu ambazo mambo yanakuwa yanajitengeneza mwenyewe. Tunatumia Excel, tunatumia nini, siwezi kuyaongea yote kwa leo. Lakini ni fani nzuri. Lakini natamani utoe akilini kwamba sio kwamba ni fani ambayo ukiwepo basi wewe unaishika hela moja kwa moja. Of course tunasema kwamba wahasibu unakuwa ni kama vile umeegemea mlango hivyo wa jela, ukifunguliwa kidogo unaweza ukaanguka, kwa sababu unaweza ukajikuta ukiiba pesa. Lakini sio fani ambayo labda ukienda kuifanya itakufanya ushike hela ya, yani zile hela ambazo watu mabiashara wanakupa unazishika, hapana. Lakini ni fani ambayo kutokana na huduma ambayo unaipatia unaweza kupata hela ukalipwa vizuri na ukafanya vitu vizuri na vikubwa sana. Kwa leo mimi nimeongelea kidogo tu kidogo kuhusu uhasibu ili kusudi kusaidia wewe ambao labda unafikiria.